Kabisa kwa hii initiative ya dada yetu na rafiki yetu Jacqueline Mengi kwa kutuita kwa pamoja kwa ajili ya ku give back to the community, yani kusaidia community yetu, hasa hasa ni watoto, ambapo zaidi tumejikita kwenye watoto njiti, ambapo tumeona wana uhitaji zaidi kwa sababu wao wanahitaji vifaa maalum kwa ajili ya kuwasaidia ili kupata kukua vizuri. Lakini hatukuishia hapo, tuliona pia kuna watoto ambao wanakuwa wanalazwa kwenye mahospitali kwa muda mrefu sana, na unakuta mpaka wanapoteza mwelekeo wa kusoma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa umoja wetu tukishirikiana na wadau mbalimbali na Watanzania kwa ujumla, tujenge library ambayo itakuwa ina vitabu vya kutosha kwa ajili ya watoto wote ambao wataweza kuwa wanajisomea kipindi watakapokuwa wako matibabuni. Na hicho kikubwa ni kwamba sisi ni, naweza nikasema ni mabalozi wakubwa sana wa elimu, na tunaamini kuwa kila mtoto ana haki ya kupata elimu, awe mgonjwa awe mzima, lakini wote wanatakiwa wawe na haki sawa ambayo ni haki ya elimu. So yeah, usiku wa leo kama nilivyosema awali ni usiku wa kihistoria sana, na kama ambavyo tumetembea kwenye stage pale, ni mimi pamoja na wenzangu actually tumepata memories nzuri nyingi sana, kwa sababu imekuwa ni kitu cha kihistoria, alafu haijawahi kutokea wote kwa wingi wetu huu tunatembea kwa pamoja. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa kuweza kuwepo kwenye siku hii ya leo ya kihistoria, na ningependa kutoa wito kwa Watanzania wote, hili ni zoezi endelevu ambapo tutaendelea kuwasaidia hawa watoto ambao wanazaliwa njiti, hususan hospitali ya Muhimbili. Wanahitaji vifaa maalum kwa ajili ya ukuaji wao na vile vile wanahitaji maktaba. Kwa hiyo kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema, watoto wetu urithi wetu. Kwa hiyo tuwajali sana watoto.